Ustadh bwana, Mzee Yusuf amerejea kwenye taarabu na nimeona, nimepitia kwenye mitandao ya social media, kila pando anamzungumzia yeye huku kuhusu hivi na vile.
Naam.
Sasa wewe tupo ushauri gani sisi sote?
Tayeb. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Kitendo cha Mzee Yusuf kurudi kuimba taarabu ndio imekuwa mada inayozungumzwa.
Naam.
Wajua dini yetu hii ya Uislamu ni dini ambayo kwamba ni mfumo kamili wa maisha, na hakuna kitu muhimu katika Uislamu ambacho yoyote yule Muislamu kokote ulimwenguni alipo anapaswa akiombe zaidi kuliko chengine, ni kitu kiitwacho hidaya. Hidaya ni uongofu uliomfanya Umar ibn Khattab kuongoka na ukamnyima Abu Jahal. Hidaya ni uongofu uliomfanya Abu Talib kukosa na kumfanya Hamza kuongoka. Hidaya ni uongofu uliomfanya mwanawe Abdullah ibn Salul, raisul munafiqin, rais wa wanafiki, kubakia kwenye unafiki ilhali mwanawe kuwa Muislamu wa kweli. Hidaya ni kitu ambacho kwamba thamani yake kimeshinda viti vyote ulimwenguni, na hidaya ndicho kitu ambacho kwamba kinafaa kizungumzwe zaidi ya kumzungumza mtu na kumkashifu. Singependa nimfanye Mzee Yusuf kwa mada, lakini nitapenda niwaeleze Waislamu hiki ya kwamba hakuna kitu kibaya kama Muislamu kuacha msimamo wa sawa. Ni hatari kwa Muislamu kuacha barabara ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katunyoshea kufuata. Shetani. Hatari yake miongoni mwa asbabu ni moja. Mfano, umeingia kwenye ulevi, unauza pombe Muislamu, ama umekuwa ni mwanamuziki ama na chochote kile ambacho kwamba ni haramu, kisha ukate roho. Sasa ni hasara, si hasara?
Hasara.
Ni hasara iliyo wazi kabisa. Kwa hiyo ni vyema, ni hatua ya sawa, ni barabara stahiki kwa Muislamu awe anaishika ile barabara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoiweka ili kuipata hidaya. Lakini sasa kuna watu wanapitia mambo mengi, kila mmoja ana historia yake katika maisha, na hapa ndipo watu wanafaa waelewe. Mtu akiamua kuacha maasi na kufata barabara ya sawa, kwanza ni jambo jema. Pili, anafaa aombewe dua. Tatu, anafaa alelewe kidini. Ni kweli kabisa, man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid, mwenye kutenda mema katendea mema nafsi yake, na mwenye kukengeuka basi ni juu yake ama ni dhidi yake, na wala haja wa Mola ni mwenye kumdhulumu mja wake. Lakini kuna kitu kinaitwa ataawun, kusaidiana. Huyu mtu mfano fulani ameyahama maasia, ameshika barabara ya sawa, ni jambo jema, ni jambo la kupewa kongole, ni jambo la kutangazwa, watu washajiishane, lakini pia anahitaji msaada. Sawa. Kwa hiyo pana jukumu lake yeye kwenye kuacha maasia ambalo kila Muislamu anapaswa, na kuna jukumu la Waislamu kumpokea na kumlelea aliacha maasia. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema ni hiki: ni hatari kwa Muislamu yoyote yule Kutangaza maasiya na kuzama kwayo, kwa sababu pana hatari ya kukosa kufa hali ya kuwa ni Muislamu. Hatari hiyo ipo. Manake Mwenyezi Mungu muongoza mtakaye na umpoteza mtakaye, kwa kuwa umuongoza mtakaye baada ya kuwa azma, ari na maamuzi ya yule anayeongozwa mnaye pia vile vile kaamua kuongoka, na umpoteza mtakaye kwa sababu ya ari, nia na maamuzi ya yule aliyepotea tayari kaamua kujipoteza kwenye upotofu, na Mwenyezi Mungu akamuongoza huko huko. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu Subhana anamuongoza yeyote yule kwa njia ya sawa akifanya maamuzi, na kwa njia ya kufuru vile vile akifanya maamuzi. Mimi nasaha kubwa naitoa kwa Waislamu kwa ujumla. Muislamu akifanya maamuzi makunjufu mema ya kufata msimamo wa sawa, anafaa kwanza aungwe mkono, na pili asaidiwe paswavyo. Leo sikia habari ya kwamba mzee Yusuf ana madeni, maisha yamembadilikia, yamekuwa magumu. Ndiyo ni kawaida, na uamuzi aliouchukua wa kubadilika ni wasawa na ndivyo inavyopaswa, ni kheri ambayo kwamba anajifanyia yeye, lakini pia Waislamu walikuwa wana jukumu ya kumpa support inayostahili. Kama ni madeni, mbona watu wasichange kuliko mbona kipindi kile watu wasingechanga? Ana madeni ya pesa ngapi? Watu wakatengeneza platform, anadaiwa milioni 30, watu wakamchangia milioni 30, wakamlipia deni. Yuko na uzito gani mwingine? Hana biashara, watu wakamchangia milioni 50, akafungua biashara. Na pia naye ana maisha eti, japo si lazima sana, lakini ni vyema na ni katika hali ya Waislamu kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan.